Ningependa tusimame tuombe ili tukaweza kulileta neno la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mara tena tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukilinua jina lako na tukisema Baba, ni wewe umetuongoza kutoka tulipoingia katika hii nyumba. Hakika Baba, ni wewe umekuwa pamoja nasi, ni wewe umetupa nguvu, ni wewe Baba umetupa pumzi, ni wewe umetupa uvumilivu na hata ukatupa nguvu za mwili. Ni kwa kuwa Jehova uko na mpango mwema juu yetu na juu ya maisha yetu. Na ndiposa Baba, tunapoenda kuketi kulisikiza neno lako, naomba Roho wako akaweza kushuka. Naomba Baba ukaachilia nguvu zako katika ya madhabahu. Naomba Bwana Roho wako akaweza kutamalaki katika jina la Yesu. Kupitia neno lako Bwana, miili yetu ikapata nguvu mpya, imani yetu ikaendelea kuinuka, miili yetu Baba ikawa na matumaini katika jina la Yesu. Wale ni wagonjwa Baba, tunatangaza uponyaji kupitia neno lako. Wale ambao wamekosa amani, tunatangaza amani kupitia neno lako siku ya leo katika jina la Yesu. Wengine Baba tuko na mahitaji ya familia, wengine tuko na mahitaji ya waume wetu, wengine wake zetu, wengine watoto wetu, wengine wazazi wetu. Jehova, katika jina la Yesu, neno lako linapokuja Baba linaenda kuleta tumaini jipya na familia zetu zitainuka. Mahitaji yetu Baba utakutana nayo na utatutimizia katika jina la Yesu. Karibu Roho wa Bwana ukaweza kunena nasi ili ukaweza kutuongoza. Tunamkabidhi mchungaji mikononi mwako anaposimama kwa haya madhabahu. Tunaomba mbingu ikafunguka, tunaomba neema ikashuka, tunaomba Roho wa Bwana akatamalaki katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana na tunakuinua katika jina la Yesu, tunaomba na hata kuamini. Tupige makofi tunapomkaribisha mchungaji.
Asante sana, tuamini na tuombe kwa sababu ya sadaka. Mungu wetu na Baba, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Bwana, umekuwa mwema kwetu, umetusaidia juma nzima, umekuwa kiongozi na mfalme, na tunanyenyekea mbele zako siku ya leo Bwana tukisema ni asante. Wengine tumekuwa safarini, wengine Bwana tumekuwa katika harakati tofauti, na Bwana umekuwa mwema kwa biashara zetu, ukatubariki kwa mashamba na kila jambo ambalo tunafanya kutafuta riziki. Bwana umetulinda, umetupa chakula na mavazi. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Umetupa amani, ndiposa Bwana tumekuja hapa na Baba na Mungu wetu, tangu asubuhi tumeona fadhili zako na wema na fadhili na wema na uwepo wako, na kwa sababu ya hiyo Bwana tunaomba endelea kuwa nasi, utubariki na utuongoze katika jina la Yesu. Mbele zetu Bwana tumekuja tukiwa tumetoa mili yetu, tumetoa mioyo yetu, tumekuja na sadaka na fungu za kumi. Hizi zote Bwana zikiwa ni dhabihu, twazikabidhi mbele zako Bwana, na kwa sababu hiyo damu ya Yesu ndiyo yaweza kutakaza. Tuombea kila dhabihu ambalo limetendeka mbeleni na dhabihu ambalo tumelifanya sasa na ambalo Bwana tunaendelea kulitoa, Bwana ukalikubali kwa jina la Yesu. Wapendwa hawa wanaume hawa wabarikiwe kwa jina la Yesu. Wamama hawa wabarikiwe, vijana wetu na watoto na uzao wetu wa baadaye. Bwana tubarikiwe katika jina la Yesu. Historia yako Bwana tunaijua ya kwamba wote waliojitoa wakajipiana kwako, wakatoa muda wao na wakati, wakatoa mali zao Bwana, wakaja mbele zako na wakaja kwa madhabahu, wewe Bwana uliwabariki. Na kwa hivyo Bwana tunajua vile ulitenda jana utatenda leo, hivyo ndivyo utatenda kesho. Hivyo tunakuamini, tutendee sasa kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tukutukuza Bwana wa mbinguni na tunasema ni asante, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Bwana wetu awabariki sana. Karibuni tena katika ibada ya siku ya leo, na tunashukuru Mungu ya kwamba amekuwa mwema kwetu, ametubariki na ametuongoza. Na kwa wageni wetu karibuni sana, wale ambao waliweza kusimama na wale pengine hawakuweza, tunashukuru Mungu sana kwa sababu nyote ni wageni wetu. Tunamtukuza Bwana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Kwa kipindi hiki ningependa tuwe na mtu ambaye ako na shukurani, mwingine ako na maribuko, wote waje tu hapa tuombe kwa pamoja, na ninaamini Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu.
Wewe ambaye uko na maribuko na wewe pengine uko na hiyo shukurani, njooni tu hapa kwa pamoja ili tuweze kufanya ombi la pamoja. Ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Hata mavuno pia kama uko nayo, vuno, maribuko, shukurani, hizo zote njooni hapa tuombe, njooni tu hapa tuombe. Karibu sana Brother Dan, karibu sana. Ni mgeni wetu mahali ya keti. Tusongee tu hapa, songee tu hapa. Songee tu hapa, songee tu hapa, nataka kuomba. Oh, wale wataka kuwa wawili kujeni. Tukiiga mia. Bwana Yesu asifiwe sana. Songeni karibu. Asante. Si mnaona Mungu ametubariki kama kanisa? Si kanisa limeongeza washirika, na tunatukuza Bwana sana kwa sababu ya hiyo katika jina la Yesu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo tunapenda tuombee shukurani hizi, na pia tunapenda tuombe kwa sababu ya maribuko haya. Na kwa sababu watoto ni wawili, nitachukua mmoja. Ndugu yetu Mwiti, njoo hapa. Alafu kwanza tuombee watoto wetu hawa. Waweka watoto wetu, huyo mwingine. Alafu pia tutaomba ombi la pamoja. Mtakatifu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Bwana, umekuwa mwema kwetu, umetubariki, umekuwa Mungu na kiongozi. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Mikononi mwetu Bwana tuna vipawa vya watoto ambaye Bwana uliwabariki wa mama hawa na jamii hizi. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu, tukijua ya kwamba safari hii haikuwa safari nyepesi, lakini kwa sababu ya neema na baraka Bwana umebariki jamii hizi, tunalitukuza jina lako. Mungu wetu na Baba wetu, wakati huu tunawaweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu, tukiomba neema zako na baraka zako zikawa pamoja na watoto hawa kwa jina la Yesu. Jamii hizi ambao Bwana wamekuja kuwaleta watoto hao wawekwa wakfu, pia nao Bwana tunawabariki, tukitangaza baraka kwa watoto hawa, tunatangaza baraka kwa maisha yao na wazazi wao pia Bwana tunawaombea, hawatakosa mavazi, chakula na hata masomo ya watoto hawa kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo Bwana, kila ukoo ambao hufuata watoto nyuma wanakosa kuwa na amani katika maisha, Mungu wetu na Baba wetu, tunatangaza ya kwamba haitawafuata katika jina la Yesu. Tuwabariki siku ya leo na tukiomba hatima yao ya sasa na ya baadaye, uwe Mungu na kiongozi katika maisha yao. Tukushukuru Bwana kwa sababu ya rehema na neema zako, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Takatifu na Mungu wetu, mara tena twasonga mbele zako kwa sababu ya dada wetu huyu ambaye Bwana amekuja na maripuko na mavuno. Neno lako limesema tulete katika madhabahu, na hivyo ndivyo Bwana amefanya. Na kwa hivyo Bwana tunamuombea neema zako na baraka zako. Historia yako ni ya kwamba wote wanaolitimiza neno lako wewe unawabariki, unawatenda mema. Utukuzwe na uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu na Baba, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana wetu atukuzwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya rehema zake, na tumefika kipindi kingine cha kulisikiza neno la Bwana. Lakini kitabu tusikize neno la Bwana, nimeona rafiki yangu ameingia hapa, na mimi najua hawa watu kwa kipindi hiki ni watu wako na shughuli mingi, akipenda kukaa na sisi akae na sisi, lakini si vizuri atusalimie kwa sababu ameingia kabla hatujaanza kulifundisha neno la Bwana. Na kwa hivyo huyu rafiki yetu kuja tu, ndugu yetu, si mnamkumbuka huyu? Anaitwa Dan Mwangi, mnamkumbuka? Hii floor tumekanyaga hii ni mazao yake, si mnakumbuka? Mifuko 500 ya simiti, si mnakumbuka? Na leo amejileta. Wakati huo hakuwa na ujumbe, lakini safari hii ako na ujumbe, na kwa sababu yuko, si atusalimie. Karibu sana.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Nimefurahi kuwa siku ya leo hapa kwenu Kwa sababu najua 2 years ago nilikuwa kwa hii kanisa, na hiyo wakati nilikuwa kwa hii kanisa 2 years ago, naona kuna watu ambao niliona hiyo siku, so I'm happy to be here. Kwa majina naitwa Wakili Dan Mwangi, because najua pia pastor, kuna watu ambao hawanijui, kwa sababu neema ya Bwana najua inaongeza watu wengine pia wapya kwa kanisa, and I know you are doing a good job. Kwa majina naitwa Dan Mwangi, natoka mahali naitwa Aremi. Aremi iko karibu na, mnajua Aremi ama mjui? Kuna mahali mlisikia kutakuwa na city. Mlisikia kuna mahali kutakuwa na city? Na mliamini hiyo mambo? Sasa Mungu amini kwa nini? Sasa mimi natoka Elburgon, mahali inaitwa Aremi. Nimezaliwa huko, nimesomea huko, na baadaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikasomea sheria, kwa hivyo mimi ni wakili. Na baadaye pia nikapewa baraka na Mungu, nikakuwa advisor wa president wa nne wa Kenya ambaye anaitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na nafurahi kwa sababu hiyo wakati nilikuwa State House bado pastor wenyu alikuwa rafiki yangu. Hata kuna siku, sijui kama kuna siku mliona akiongea mbele ya rais. Mliona? Ni kama pande hii hamkuona. Mliona ama hamkuona? Mliona? Unajua hata aliongea si tu mbele ya rais, hata pia baba ambaye aliaga juzi, na tunaomba Mungu amrehemu. Mimi ndiye nilikuwa nimeinvite yeye akuje aongee na Kenya mzima. Unajua sasa hiyo ni Kenya mzima, si ni kweli? So ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, na that's why hata last time alipokuwa promoted kuwa reverend, na mimi najua nyinyi wengi bado mnamuita pastor. Mnamuita pastor bado? Ama mnamuita aje? Kwa mmezoea kumuita reverend. No, that's very good because I was here akiwa promoted, akiwa ordained kuwa reverend. I was here in this church and I'm happy because tangu nikuje hiyo siku naona at least kanisa imekuwa na maendeleo mzuri. Because when I was here that time, which is 2 years ago, nilipromise kuwapea 500 bags of cement. Mnakumbuka? Niliwadanganya ama sikuwadanganya? Si I delivered. Na sikuwa nimechaguliwa, hata sikuwa na maono ya kuwa mbunge wa Molo kama saa hizi. Kwa hivyo najua because sitakaa sana, kuna function naenda hapa karibu. Tangu hiyo siku nilifikiria zaidi, nikaona the best way inaweza saidia watu wa Molo, kwa sababu pia unajua uwezo wangu haitoshi peke yake. Si lazima mtu afikirie vile utasaidia watu kwa njia mingi. Nikaona ni vizuri niongee na wao kwa upole na kwa unyenyekevu, niwaombe support yao na maombi yao, niwe mbunge wao, kwa sababu najua nikiwa mbunge wa Molo kuna mambo mingi sana ambayo naweza saidia watu, mambo kama ya barabara. Saa hizi mnajua hii barabara yetu iko na shida mingi sana, na pia mingi kwa sababu mvua imenyesha ziko na hiyo shida. Mambo ya mashule pia, kuelimisha watoto wetu wasome vizuri so that hata wao wawe mawakili kama sisi, wawe maengineer ama madaktari, ni kitu ambao najua naweza saidiana na watu. Na vile vile tusaidie pia vijana wetu hasa Gen Z, kwa sababu najua kwa hii kanisa wawe ni watu ambao wanaweza kupata kazi, kwa sababu tusipo create kazi kama viongozi, either to make sure tuko na industries zinaweza wasaidia hapa, ama ukuwa kiongozi usipowapeleka Nairobi kama vile nimewapeleka wengine, Gen Z watakuwa na shida kubwa sana. Kwa hivyo mimi najua nikipata hiyo nafasi, vijana wetu lazima niwashughulikie kwa njia mzuri ili to make sure wako na kazi. Tena kitu kingine, kwa najua ni shida kubwa sana especially hii pande ya Molo na pia Elburgon, kuna shida kubwa sana ya vijana kunywa pombe. Na hiyo shida inaletwa sana hata na viongozi ambao wako hapa, because kuna viongozi ambao the only thing they do for young people ni kununulia pombe. Na mimi hiyo mambo siwezi kubali, kwa sababu ũngĩtuĩka niĩ ndingĩgũrĩra kĩmwana gĩakwa njohi rĩ, ndĩragũrĩra wene njohi nĩkĩ? Nĩ wega kweli? Aka nĩ wega kweli? Koguo ngauga atĩrĩrĩ, niĩ mũngĩhe nabathi ĩyo rĩ, no hote kũmũtongoria na njĩra njega. Na ũndũ ũngĩ also very important nĩ kũ make sure sisi watoto ambao tumepatiwa baada ya kuelimisha tuwatafutie kazi, kwa sababu hata hii Molo away kwa ile mambo nimefanya mingi. Kuna msichana wenyu mmoja wa mzee ako Molo Town, nilimchukua nikamweka DO, saizi ni DO Kirinyaga. Kuna mwingine wa Elburgon pia nilichukua kijana kutoka Ndimu nikampeleka Western na kuwa DO, na pia bado kuna wengine wengi nimepeleka kwa security level kuwa walimu. Kuna kijana kwa mwalimu hapa karibu na nyinyi Turi hapa Mona ni mwalimu, mimi nilipee kazi. Kwa hivyo mimi najua kama sikuwa nimechaguliwa na nilifanya hiyo, Mungu akijali niwe, akitujalia niwe mbunge, kuna mambo mengi sana naweza saidia na nyinyi. So Reverend, sitaongea mingi sana kwa sababu ya time, but I'm happy to find That the church has is beautiful. Si kuiacha vile ilikuwa, meaning pia hao washirika ni watu wazuri na wanasupport kanisa. Mbona mjipigii makofi? Sasa nyinyi mnafurahia at least the church saizi has improved. And I'm also so sure Mungu akitupea uwezo, si ati hiyo support ndio ya mwisho. I will still continue supporting the work of God, kwa sababu ile maono mko nayo hapa, we must make sure that it is not just a dream, we make sure we actualize that dream. Na mimi najua inawezekana, si inawezekana? Kwa hivyo tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuombea pia pastor, and I'm also happy to see your wife also. Because you know at the end of the day, pastors kazi yenye mnafanya, especially Reverend now, it's a lot of work. Na ni kazi ngumu, na ni kazi sometimes hata haina asanti. The best asanti kutoka kwa Mungu. Lakini sisemi ati you don't be thankful to him, you must be thankful to him. Kwa hivyo pastor, mtanikubalia niende. And the last thing I'll just tell the young people, Gen Z mko pande gani kwa kanisa? Tunaona mko wengi. Nyinyi, you are not the future of this country ama this constituency. Nyinyi ni shareholders. Kuna watu wanasemanga hiyo nini ya shareholders? Nyinyi ni shareholders. Kwa sababu nyinyi ndio mnahitaji masomo mzuri, nyinyi ndio mnahitaji kazi, si kweli? Na pia nyinyi ndio mnastahili msaidiwe ili muweze ku grow up in an upright way. Kwa hivyo the best I would request you, make sure mmechukua ID wenye wamefikisha 18 years. Na wenye wako na IDs na hawana kipande, hawana voters card, ni vizuri mchukue. Because voters card ni kama Biblia. You know you can't be a good Christian na huna Bible. Si ni kweli? Then secondly, after having a good Bible, you also can't be a good Christian kama usomangi Biblia. Because lazima usome pia Biblia. So ni vizuri mchukue voters wenye hamna, na hiyo inachukuliwa Molo Town, na baadaye you make the right choice. Because if you don't make the right choice, especially the young people, nyinyi na sisi, because I'm also young, sisi ndio tunaumia zaidi, na vile vile hatutaweza even take care ya wazazi wetu wakizeeka. Kwa hivyo mimi na request nyinyi make sure umechukua voters card na wenye hawana ID wachukue, ili tuweze kutransform Kenya so that by 2027 when I come back, na mkienda kwa ballot muone jina yangu Wakili Dan Mwangi, mnaweka tick. Huko kwingine najua pia by the time we get there, Mungu atatujalia ili tuweze kuona who will be the best person to be the president. Saizi we know who should not be, but we are praying that Mungu atusaidie tuone who will be the best president for this country. Because najua juzi last month nilikuwa na rafiki yangu Fred Matiang'i kwa EPAG ya Molo, na pia nikampeleka Elburgon, and I know if God gives us a chance awe president, si mtafurahia? Si mtafurahia? Because you never know, I can also bring him here. Si nimemleta kanisa zingine before, so I can still bring him here. So I'm happy that nimewakuta mkuwa sawa, the church has improved, meaning there is a lot of blessings in this church. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki. So pastor atakubali sisi kwenda.
Tuombe tukiwa hapa. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu, jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Baba ambaye hupeana kibali. Wewe ndiye mtazama mioyo ya wanadamu na mtakatifu na Mungu wetu huyo ambaye amejitoa, wewe ndiwe unajua kuchunguza. Na ni ombi letu ya kwamba Bwana anapoondoka ukampa kibali na neema katika jina la Yesu. Bwana, ikikupendeza awe kiongozi katika maeneo haya, tutakutukuza, tutasema ni asante. Utukuzwe na uinuliwe hata anapoondoka, baraka zako ziwe pamoja naye. Kwa jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana. Kuna dada wetu amesema ya kwamba ako na ushuhuda. Ako. Nani huyo ametumana Vero? Ako wapi? Amesema ya kwamba tupatie tu nafasi ati ako na ushuhuda ambao unamuasha. Na nakumbuka ndugu Mwiti alipatia nafasi hiyo, sijui hakuwa karibu. Oh, hakuelewa. Na itakuwa tu ni mzuri ili asiende na huu ushuhuda wa kumwasha sana. Yuko karibu? Oh, karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Naona mko salama nyinyi wote. Ni siku mingi hatujakutana. Sijui nitaanzia wapi siku ya leo, sababu niko na ushuhuda Kwa kuwa Mungu amenitendea mema katika maisha yangu, na nikikosa kumtolea shukrani na kusema kile ambacho amenitendea, sitasikia vizuri. Haleluya. Na before niseme, wacha kwanza nimwimbie wimbo moja ambao nitasaidiwa na praise and worship team members. Si mnaweza tusaidia pia? Hallelujah. Thank you Jesus. Kwa kweli umekuwa mwema. Asante Yesu. Umenipatia ushuhuda Bwana kwa yale yote umenitendea. Kweli Bwana unapeana ushuhuda. Thank you Jesus. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akipeana ushuhuda. Nimemuona, nimemuona, nimemuona. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Yesu akinipea ushuhuda. Nimemuona, nimemuona, nimemuona. Utamuona Bwana akibadilisha mambo. Utamuona Yesu akikupea ushuhuda. Nimemuona, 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 nimemuona. Utamuona Bwana akibadilisha mambo. Utamuona Yesu akikupea ushuhuda. Nimemuona, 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 nimemuona. Thank you Jesus. Kwa kweli nimeona Bwana akinipatia ushuhuda katika maisha yangu. It is hard. Lakini wacha nitoe. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 on August. Na before that nimepitia changamoto wakati nilikuwa nimebeba ujauzito wa mtoto wangu. And it was not easy for me. It wasn't easy at all. Na kile ambacho nilipitia sikudhania kuwa siku moja ninaweza kipitia. Kwa sababu wakati nilipopata mtoto wangu wa kwanza haikufanyika. Haikuhappen Kile ambacho nilipitia wakati nilipata huyu wa pili. Like, it has been 7 years now since niweze kuconceive mimba ya mtoto wangu wa pili, na haikuwa rahisi kwa sababu hata mtoto wa kwanza singeweza pia kuconceive like any other person. Yeye wa kwanza nilienda kwa hospitali and nilienda kwa hospitali nikijaribu kutafuta jinsi ya kuweza kubeba mimba, na tulikuwa tunaona ni kama kunaweza kuwa kuko na shida kati ya sisi wawili, mimi na baba yake. Na vile tulienda hospitali, the processes zenye tulipitia huko kwa hospitali zilikuwa za uchungu sana, zenye mzazi yoyote ama mama yoyote hawezi penda kupitia. Na nashukuru Mungu, matibabu yenye nilipata pale kwa hospitali, niliweza kuconceive mimba ya mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Wangui. Na since then tukakuwa tumetamani kupata mtoto mwingine wa pili, na wakati tulikuwa tunajaribu kutafuta mimba yake haikuwa rahisi pia, na ilifika point nikakuwa nina give up, ninaona ni kama like nitakaa na huyo mmoja peke yake. Even though Mungu aliweza kunibariki na huyo mmoja, it wasn't easy pia. Like unapata so many discouragements kutoka kwa watu, marafiki zako na watu ambao pia unaweza waita familia, watu ambao unaweza wategemea katika maisha, like they discourage you a lot with the things that they are telling you, na kukurushia maneno ambayo ya kukuvunja moyo. Unapata mtu anakwambia wewe unakaa na huyo mzee, ni pesa yake unakula tu. It wasn't easy for me. It was not easy at all. And wakati nilikuwa najikuta kwa kikundi kama hiyo ya marafiki ambao tuko nao hata pale kazini, wanaongea kuhusu watoto, nilikuwa najiweka kando na wao. Like sitaki kusikia zile story ambazo wanapiga, kwa sababu every time I'm there with them, they are like, wewe Rose upate mtoto mwingine, kwa nini unakaa na huyo mmoja? Unajua watoto, kukaa na mtoto mmoja si vizuri. And I'm wondering, the same same God, the same same God mwenye amewabariki ndiye alinibariki na huyu mmoja. And like it wasn't kupenda kwangu kukuwa na yeye peke yake. Na ever since then nikakuwa najiepusha na mambo yao, like ile maneno yenye wanaongea, vitu za kuni discourage, najiweka kando. But later on after 7 years kutafuta mwingine, God akatubless na yeye, na pia yeye haikuwa rahisi, lakini it was a miracle that I didn't even know nimembeba mimi mwenyewe. But after that nikakuwa nabeba ile mimba yake na mambo mingi hapo katikati, nikakuwa mgonjwa, nimegonjeka, like niko hospitali kwenda kutoka, kwenda kutoka, mpaka mahali ambapo alituwezesha nikaweza kumpata huyu wa pili. Na wakati nilipompata, something came up yenye pia singetarajia inaweza nifanyikia kwa maisha. Nikakuwa like nimerudishwa tena kwa hospitali, nimegonjeka. And the things zenye pale kwa hospitali daktari wanakwambia unaweza kuwa uko nazo pia zinakuvunja moyo. Na God has been faithful to me. I can't take him for granted at all. God has been faithful to me. You find someone anaenda kwa hospitali, Akifika pale hayuko hali mahututi, lakini zile mambo zenye anaambiwa zinamfanya akuwe like it is the end of that person. Una lose hope ukiwa pale kwa hospitali. But Mungu mwenye ako juu si Athumani. That's what I always say. God has always been faithful to me. When I went to the hospital for the second time, nili experience a cardiac arrest. In the cardiac arrest, it happened to me twice. Kwa nyumba na kwa hospitali. Na mimi leo hii nimesimama hapa kuambia hakuna jambo gumu kwa Mungu. Hata ukiwa umepoteza tumaini katika maisha, hata kama you are in that point of losing hope, in that point of losing everything, in that point of yani unaona ni kama there's no one else mwenye anaweza kukusaidia kwa maisha, there's no one else mwenye anaweza kukusaidia kwa hiyo situation yenye uko, but God atakuwa na wewe milele. So that point yenye nilikuwa kwa that situation yenye nilipata cardiac arrest, in that process daktari wamekuwa wakinishughulikia, nikakuwa ninatolewa maji kwa mwili, pia nilikuwa nimefura mwili, nilikuwa nimefura sana miguu. Kwa wenye walikuwa naona miguu yangu ilikuwa imefura sana, so I was told niko na maji mingi sana kwa mwili, ile maji ikakuwa inatolewa na everything it happened so fast venye sikutarajia, lakini Mungu alimtuma malaika wake. Kwa kile kitanda ambacho nilikuwa nimelala, there is a guy mwenye alikuwa caregiver, alikuwa ananishughulikia kukaa na mtoto, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nisishuke kwenye kile kitanda, nisijaribu kusimama kwenye kile kitanda just because of the things zenye wanadhani ziko ndani yangu. Wanadhani niko na blood clot ndani ya mwili, like hizo vitu zote zilikuwa zinafanya naambiwa nisishuke. So kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ananiangalilia mtoto, and that caregiver, I remember nilikuwa nimelala pale asubuhi sana, nilipinduka at around 4 a.m. Nilikuwa nataka kujisaidia. Sikujua kama kuna mtu alikuwa ameletwa that night. Sikujua kuna mtu kwa room kwa sababu mtoto alikuwa amelala kando yangu. Lakini wakati nilipinduka nikamuona, nikatoka kujisaidia, cardiac arrest ikanishika tena. Venye ilinishika tena, alinisaidia kuniweka juu ya kitanda na akaniambia, nikamuuliza swali juu alikuwa anasikiza nyimbo za worship, nikamuuliza, "Nitapona?" And he said, "Leta mikono yako." Akanishika mikono and that caregiver prayed for me. Akaniombea. He prayed. He really prayed for me. Na aliponiombea nikakuwa nime experience baridi kwa mwili. Ikahappen nimekuwa na baridi mingi sana kwa mwili. After that baridi imenishika kwa mwili, nikakaa masaa kidogo, ile baridi bado ikiwa kwa mwili, nika experience joto, joto ambayo sikujua pia imetoka wapi, na ilikuwa joto mingi sana. So that point till date ndio huwa nakuja kurealize that God was doing something in my life. Mungu alikuwa anafanya kitu kwa mwili wangu, na sikujua like that person mwenye ameniombea pale, amenishika mikono pale. Unajua mtu anaweza kushika tu, unashindwa like kwa nini huyo anakuombea, but mimi sikuwa na hiyo maswali. Later on ndio huwa nakuja kukumbuka like huyo mtu hakuwa mtu yeye, he was not the caregiver himself. That was an angel that was sent by God. And that is the day I experienced healing. Through your prayers, you people. Kwa maombi yenu mmesimama na sisi. Na tangu hiyo wakati sijawahi experience hiyo kitu tena. Till date I'm standing. Till date I'm grateful to God because he healed me. And today, God is an ultimate healer. He has been an ultimate healer in my life. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine kusikizana mashuhuda, na tunamshukuru Bwana ya kwamba siku ya leo dada wetu yuko. Wale ambao walienda kumtembelea hospitalini, mnaweza kujua ni nini anasema. Bwana wetu atukuzwe. I remember one day sijui tulikuwa na akina tukapitia hapo hospitali na tukaomba na yeye, na haikuwa rahisi kwa sababu vile alikuwa tulikuja tukiomba sana. Bwana wetu atukuzwe sana. Na leo hii tunamuona kanisani, tunashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo ingekuwa kuwa tu vizuri wakati imepata nafasi ya kumwambia Bwana ni asante, kwa sababu kama vile Mwiti alirudia maneno ya wimbo tuliimba hapa. Nakumbuka wakati alitoka hapa alituambia wakati mwingine tulimtembelea kwamba alisema, Bwana ukienda na nirudi, nitarudi tena kushukuru. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hapa ndipo angesikia pengine anaweza bwaga moyo wake na asikia kwamba amepona. Bwana wetu na atukuzwe. Kwa hivyo tunashukuru Bwana sana kwa sababu ya hiyo. Tunamtukuza Bwana wakati huu ambapo tunasoma habari ya meza ya Bwana. Na tulisema ya kwamba kwa majuma haya matatu, hili ikiwa juma la pili, ningependa uanze kujihoji na kujichunguza na kuangalia yale mambo mazito sana katika maisha yako, uyashike tu vizuri na uendelee kuongeza imani yako, kwa sababu tunapoongea habari ya meza ya Bwana imebeba mambo mengi, mojawapo ikiwa ni ahadi za Mungu kwa kanisa lake. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo wakati uliopita tuliangalia mambo mengi habari ya ahadi hiyo ya Bwana, na tukaangalia vile ilivyokuwa, na tukaona vile Yesu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ibada hii ya meza ya Bwana. Na tukasoma kitabu cha Luka 22 mstari wa 15 ambao ilituambia Yesu aliambia wanafunzi wake, nilipenda sana nishiriki na nyinyi ibada hii kabla ya kuenda kwa mateso yangu. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo tulipoangalia hivyo, tukaachana mahali tulijiuliza mwanzilishi wa ibada hii ni nani? Na kwa hivyo ikawa ya kwamba siku ya leo tutakuja kuangalia na tukasikizana hivyo juma hilo lingine, na kitabu cha Luka 22 mstari wa 19 hadi mstari wa 20 tunaona Yesu mwenyewe akielezea meza hii ya Bwana ni nini, na akasema mambo mawili ya muhimu. Alisema habari ya damu yake na habari ya mwili wake, na akaelezea ya kwamba wakati huo kabla ya aende kuingia katika mateso, akakichukua kikombe akasema, hii ndiyo damu yangu ya ahadi itakayomwagwa kwa sababu ya watu wa dunia. Bwana wetu atukuzwe sana. Akachukua na mkate pia nao akasema, huu ndio mwili wangu utakaochimbuliwa kwa sababu yenu. Na mstari wa 20 na mstari wa 19 na kuendelea, tukaona ya kwamba ama tunaona ya kwamba Yesu akisema ya kwamba tuwe tukifanya hivi kwa sababu ya kumkumbuka. Na kwa hivyo ikawa ya kwamba meza ya Bwana ama ibada hii ikawa ya kwamba imekuwa kama kanuni. Bwana wetu atukuzwe sana. Kanuni ya kusema nini? Kanuni ya kusema ya kwamba kila muumini ambaye atamwamini Bwana Yesu, ambaye ameokoka na atamwamini Bwana Yesu, ni lazima awe akishiriki ibada hii. Bwana wetu atukuzwe sana. Itakuwa ni ya lazima kwa kila mmoja. Na kwa hivyo tulikuwa tunaulizana, wakati mtu ni muumini na ni Mkristo na ni wakati wa kushiriki meza ya Bwana na asishiriki meza ya Bwana, kitu cha kwanza kinatuambia yeye sio mshiriki wa Ukristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoshiriki kwake anakataana na moja ya kanuni za Kristo ambazo alisema ni lazima. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo tunapoongea habari ya ibada hii ya meza ya Bwana, ni kitu ambacho kama hujawahi kushiriki ama wakati mwingine unapata nafasi ya kushiriki lakini mambo mengine yanakuzunguka, unatakiwa upigane nayo ili uweze kushiriki. Bwana wetu na atukuzwe sana. Kwa sababu unaposhiriki, hiyo inathibitisha ya kwamba umeamua kuwa mshirika kamili, sio wa dini ya Kenya Assemblies of God, lakini kuwa mshirika kamili wa kanisa la Ukristo ama Ukristo wenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo jambo la pili ambalo lazima tutaliangalia ni hili: wale ambao huwa wanashiriki meza hii, wanaoshiriki ibada hii ni watu wa aina gani? Na tukitoka kwa pointi ya kusema ya kwamba ni ya lazima na ni ya muhimu, na kitabu kidogo tutakuja kuangalia ni mambo yapi ambayo yamebebwa na ibada hii. Ukijua umuhimu wake, kila gharama ambayo inatakiwa ili uipitie ili ushiriki meza ya Bwana ama ushiriki katika ibada hiyo, itabidi ukijua faida yake uachane na mambo mengine yote na ufuatilie hilo, kwa sababu wakati umelifuatilia na umelielewa ndani yako, ukweli wa mambo ni ya kwamba kuna mambo ya kimsingi utapokea, kama vile hii ilivyo kanuni ya makanisa ya Kristo. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na ukienda kwa mainstream churches, watu hao kwa sababu ya kuelewa wakati mwingine, na nasemaga ni vizuri hata na sisi ni vizuri kuelewa na tuelewe zaidi. Bwana wetu atukuzwe sana. Hili ni jambo linaambiwa ya kwamba mtu anaambiwa ya kwamba kama haujafanya harusi ya kanisa, kama haujafanya mambo fulani, hauwezi kuhusika katika kula mwili wa nani? Wa Kristo. Na unakuta huyo mtu anajibidiisha sana ili awe mshirika kamili na awe ya kwamba ataweza kushirikishwa katika mwili wa Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na inampatia nguvu sana akitoka katika kula mwili wa Kristo, anaenda akisema, leo hii nimekubaliwa, nimefika kiwango cha kukubaliwa kushiriki meza ya Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi nataka tuombe hivi, na Bwana atusaidie kwa kanisa hili, pamoja na neema ya Bwana. Bwana wetu atukuzwe. Pia mambo ya kimsingi ambayo wakati mwingine tuliyachukulia hayana maana, Bwana atusaidie ya kwamba hata na sisi tuyachukue yakiwa mambo ya kimsingi, kwa sababu kwa kutofanya hivyo kuna mambo mengi sana tumekosa hata yetu binafsi ya kutusaidia kuendelea kama kanisa la Bwana. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo tunapoongea maneno haya, nataka kusema ya kwamba kila mshirika wetu ana haki ya kushiriki meza ya Bwana iwapo ameokoka. Bwana wetu atukuzwe sana. Na tulipoachana tulisema meza ya Bwana kwa sababu ilitokana na Kristo, kanisa lazima litii masharti ambayo yamewekwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo ni kusema Mkristo yeyote lazima atii masharti ambayo yamewekwa. Ukisoma katika kitabu cha Numbers, Numbers ni kitabu cha Hesabu, ifukulia dari 9 and verse 13. Hata Waisraeli wenyewe hawakuwa, mgeni hakuwa anashirikishwa Passover. Bwana wetu atukuzwe sana. Hivyo ni kusema ya kwamba kama mtu ni mgeni hana haki. Tunasema nini tukifika hapo? Tunasema ya kwamba, na inatupatia msingi kamili wa kusema wale watu ambao wanatakiwa kushiriki meza ya Bwana sio mtu ambaye hajaokoka. Bwana wetu atukuzwe sana. In this case walikuwa wanaelezea mgeni alikuwa ni mtu ambaye sio Mwisraeli. Asifiwe Yesu. Nasi hapa kanisa hili hatuongei habari ya wageni kutoka kule, tunaongea habari ya mtu ambaye waweza kuwa wewe Wameokoka na wamekubali kuachana na tabia na mienendo ya dunia. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo in the book of Ephesus akasema, sisi sasa sio wageni tena na wapitaji, sisi ni wenyewe. Uraia wetu ni mbinguni. Na kwa hivyo uraia wetu tuwajiandikisha hapa tukiwa waraia wa mbinguni. Na kwa hivyo mienendo na tabia na kuishi na kukaa kwetu lazima kulingane na uraia wetu wa mbinguni. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ninawaambia ukweli ni huu ya kwamba wakati mwingine uraia huwa unapotezwa, especially uraia ambao sio wa kuzaliwa. Saa hizi wale watu wamekula green card wakaenda ng'ambo, wanaenda wanakuwa raia wa huku, si sawa sawa? Lakini kuna form ambayo wanajaza. Hiyo fomu inasema lazima raia wa nchi hii yetu afanye hivi, afanye hivi na afanye hivi. Na asipofanya mambo hayo, huo uraia unaweza ukaondolewa. Bwana wetu na atukuzwe sana. Na kwa hivyo inatuambia ya kwamba wakati tunaongea habari ya meza ya Bwana, inatuambia ya kwamba ile injili ya kusema once saved forever saved, tunapoangalia habari ya meza ya Bwana na ibada hii, kile kitu inatupatia nguvu ya kwamba kila asubuhi na kila jioni tuwaweza kuendelea kuweka uraia wetu sawasawa mahali ambapo tumepoteza tunaposhiriki meza ya Bwana. Maandiko ikasema katika kitabu cha Luka ile 22 mstari wa 19 ikatuambia ya kwamba fanyeni hivi, should be a remembrance. Bwana atukuzwe sana. Tunachukua katiba kwa sababu najua we are Christian by adoption. Bwana atukuzwe sana, ya kwamba sisi hatukuzaliwa tukiwa Kristo. Sisi ni kanisa la kimataifa, we are the Gentile church. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo ndio tulivi na tushiriki yale mambo ambayo akina Abrahamu na kanisa na watu wa Israeli Wayahudi wanaipokea. Sisi yetu ni limited kwa sababu ni kwa kumwamini Bwana na kukubali damu yake. Bwana wetu atukuzwe sana. Every time tunakuja tunasikia ibada hii, wakati imetangazwa, tunatakiwa zote tukimbie, kwa sababu ni wakati wa kujiangalia na kujichunguza. Mahali ambapo umeanguka, unapatiwa nafasi ya kujiweka tayari, ukikumbuka ya kwamba kama vile tuliangalia ya kwamba neno la Bwana likatuambia, na sitashiriki tena na nyinyi kikombe hiki katika maisha haya, lakini naenda kuwagoja. Kuna wakati mimi ninawagoja, tutashiriki tena katika ufalme wa Baba. Bwana wetu na atukuzwe sana. When you remember that you are being waited somewhere, kuna tabia na mienendo ya mtu ambaye anagojewa na mtu ambaye anaenda mahali. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kanisa la Bwana, kile kitu ambacho ningetaka kitupatie nguvu na kitupe neema ya kuendelea sana ni tukikumbuka ya kwamba Yesu aliposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Bwana wetu atukuzwe sana. Let us always, wakati ibada hii imetangazwa, ni vizuri kuacha mambo yote, na wakati huo ni wakati wa kujichunguza. You examine yourself. Bwana atukuzwe sana. Kama umepoteza uraia, ni wakati pia wa kujirejesha katika uraia, ili benefits ambazo utapokea kwa sababu ya kuwa Mkristo uendelee kuzipokea. Asifiwe Yesu. Na leo hii kuna Wakristo wengi hata pengine kwa ibada hii. I don't want to be a judge, lakini inawezekana kuna Wakristo wengi kwa ibada hii ya leo, na Wakristo wengi hapa wamepoteza uraia, na kwa hivyo privileges ambazo, privileges sijui kusema nini na Kiswahili, zile yale mambo ambayo tumeahidiwa kwa sababu ya kuwa Wakristo, waweza kuwa umepoteza. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini hauwezi kupoteza milele. Wakati tunakuja kuishiriki meza ya Bwana, kama vile tutakavyoitangaza na tuje tuishiriki, ni kujirejesha tena na kusema nimekuja. Bwana wetu na atukuzwe sana. Kwa hivyo it's a very wonderful Zilizo ndani utakubali ili uwe tena mtu ambaye amegojewa mbinguni. Bwana wetu atukuzwe sana. Yesu akasema msifurahi kwa sababu mapepo yanatii, lakini furahini ya kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ni nini inaandika jina la mtu katika kitabu cha uzima? Ni damu ya Yesu pekee yake. Kuteswa na kuumia kwa Kristo na kufufuka kwake, hiyo peke yake ndiyo ilithibitisha ya kwamba sisi tunaweza kuwa warithi pamoja na Kristo. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, kile kitu ambacho nitawaomba tunapoendelea na meza hii ya Bwana, tunapoendelea kujifundisha, ni vizuri pia katika mafundisho hii ujiulize, ujihoji. Baada ya kujihoji na kurejea, sasa tutarudi katika ile nafasi ya kwanza tulianza, mahali tulianza tukasema ya kwamba hii meza ya Bwana na ibada hii, hapo ndipo maagano yetu na Kristo inaanzia. Bwana wetu atukuzwe sana. Si tumeahidiwa uponyaji? Uponyaji uko hapo, lakini sio kwa kila mtu, ni kwa kila ambaye amekubali damu hii na masharti ya damu hii. Atukuzwe Yesu. Na kwa hivyo katika wiki ijayo, Bwana akitupa neema, ningetaka tukuje na wiki hii iwe ni wiki yako ya kujiangalia na kujihoji na kujiuliza maswali. Mahali ambapo umepotea, hii ni wiki ya kuangalia ni vipi nimepotea, ni vipi nitakaporudi. Na ukirudi sasa, uwe na imani, inua imani yako ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tunapokea uponyaji. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mambo ambayo unasikia kwamba yamekutisha sana katika maisha yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni mambo yako, iwe pia ni imani yako ndani ya Kristo. Unajua kuna watu wametishwa sana, wamekaa wameshindwa kukaa katika wokovu. Bwana wetu atukuzwe. Ibada hii ya meza ya Bwana ndio inatupatia nguvu ya kwamba tunarejea, na hauna haki ya kuikataa, kwa sababu kwa kuipokea unasema ya kwamba hiyo damu ya Yesu ya ukombozi nimekubali iondoe hata hii ndoa, kwa sababu ilipomwagika msalabani, baada ya Yesu kusema, kumbe ulikuwa unatoa utabiri, kwa sababu baada ya hiyo alishikwa akapelekwa msalabani, mwili wake ukachipuliwa na pia damu yake ikamwagika, na maandiko inasema ya kwamba wakati alipodungwa kukatoka maji na damu. Bwana wetu atukuzwe sana. Hiyo maji ikatuosha, hiyo damu ikatutakasa. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, hatuna haki tena ya kukaa kwa dhambi. Na wakati tunashiriki meza ya Bwana inatuambia tunakumbuka, we are doing it for remembrance. Bwana wetu atukuzwe. Na ikawa ya kwamba wakati tulikuwa tunaongea, tunaona Yesu mwenyewe anapenda sana kulinganisha habari hii na Passover. Anapenda sana kulinganisha na wakati wa Pasaka. Lakini utaenda tu utasomea nyumbani, tutasoma leo. Lakini enda tu usome nyumbani. Luka 22 ukianza ya kwanza, unaona ya kwamba ni wakati yeye anawaambia ilikuwa ni wakati wa mkate ambao mkate wako iliweka wote ni ndani, ambayo haijatiwa chachu. Bwana tukuzwe sana. Hiyo ni kusema namna gani? Unga ikikandwa vizuri alafu itiwe hiyo, kunakuwa namna gani? Nafanya nini? Sina kula. Sio ni kusema sio original. Bwana tukuzwe sana. Na hiyo chachu katika utafsiri wa kiroho kweli kabisa ya kwamba chachu ni kama dhambi. Bwana wetu atukuzwe sana. Katika maisha yetu haya, wakati ilikuwa ya kwamba walikuwa wakule the original canon. Bwana atukuzwe. Hiki kiumeta mũgũnda gĩgakimwo gĩgekwo atĩa, hivi imetoka kwa shamba hivyo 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 bila kuongeza chochote, haikuli. It's the original thing. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ilikuwa ni wakati huo. Sitaki tuongee hiyo kwa sababu hiyo inakuwa wakati mwingine, lakini nilikuwa nataka kuambia Yesu pia, tunapoongea habari ya meza ya Bwana na habari ya ibada ya meza ya Bwana, ni lazima pia tutakumbuka, kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu mzuri sana. Yesu alipenda sana kufundisha watu kutoka kile watu wanajua wakielekea kile ambacho hawajui na hawakielewi.
Jina la Bwana litukuzwe. Leo hii lazima pia na sisi kama Yesu tujaribu kuangalia Yesu alipokuwa akiwalinganishia the wana wa Israeli, alikuwa anawalinganishia mambo hayo yote. Ukiangalia utaenda usome na inaeleza sana habari Yesu akitaka kuwaambia. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka, ilikuwa ni wakati wa unga ambaye haijatiwa chachu. Mambo hayo yote alikuwa anawaambia, lakini ya muhimu ni vile alikuwa anawalinganishia maneno hayo, na Yesu alitaka waelewe, kwa sababu alijua ya kwamba wakielewa kulingana vile Passover ilifanya, na Pasaka hiyo ndio hii mwili wake, kwa sababu wakati wetu hatuna Passover, lakini tuko na Lord's Table. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini wakati ule, wakati waliagizwa ya kwamba washiriki Pasaka ama washiriki hiyo Passover ama chakula cha pamoja, kuna mambo makubwa sana yalifanyika. Ukisoma kitabu cha Exodus, tunapoenda kumalizia ibada yetu pale leo, ukisoma kitabu cha Exodus, hatutasoma lakini utaenda usome, na tupenda kuguzia na pia niwapatie ili uweze kuelewa vizuri. Niwapatie tu inaitwa assignment. Uende tu usome kitabu cha Kutoka 12 yote, alafu usome Kutoka 13 yote. Sana sana utakuta inaelezea habari ya Pasaka, ya Passover na faida ambazo zilitokana na hiyo Passover. Na kwa sababu ya hiyo, tutakapokuwa tukiangalia maneno hayo, utakuta ya kwamba kila familia waliambiwa wakutane mahali pamoja, na ambao hawana uwezo waunganike na nyumba hiyo ingine. Bwana wetu atukuzwe sana. Ilikuwa inaashiria nini? Ilikuwa inaashiria ya kwamba wakati wa Pasaka ulikuwa ni wakati wa kukuja pamoja. Bwana wetu atukuzwe. Na hivyo ni kusema ya kwamba tunapoongea habari ya meza ya Bwana, tukiitumia vizuri na masharti ambayo yako, kitu ambacho inasaidia wandugu na wadada kuwa pamoja. Bwana atukuzwe sana. Because unakuta hata wale wachache wanaambiwa waende kwa jirani yao. Plus jambo lingine ilikuwa ni ya kwamba ilikuwa ni wakati wa kutafuta their identity. Walikuwa wanatafuta identity yao, wao ni akina nani? Bwana wetu atukuzwe. Kama leo tunaposhiriki meza ya Bwana, unakuta ya kwamba tunaambia watu songeni mbele wale ambao wanashiriki meza ya Bwana, si ndio? Ni watu wa kiwango gani? Miaka 12 kwenda mbele, si ndio? Wale watu ambao wameokoka. Na njia hiyo inatupatia nafasi ya kujua wale watu wetu na wale ambao ni wageni. Bwana wetu atukuzwe sana. So ilikuwa ni njia moja. Jambo la kwanza ya kuleta watu pamoja. Jambo la pili, ilikuwa inawaonyesha ama inawarudishia uhalisia wao, the identity ya kwamba bado wao ni Waisraeli. Bwana wetu atukuzwe sana. Na walikuwa wanajuana. Kama kungekuja mtu mwingine ambaye sio Mwisraeli, si jameni atajulikana? Ngai arogocwo. Ona ũmũthĩ andũ arĩa me gũkũ ageni rĩ, nĩ to tũrakĩmona. Nĩ kanitha ndũrĩ gũkũ. Nĩ mũgeni mũthuri ũrĩ. Bwana atukuzwe sana. Ũguo nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũrahota kũmuona. Bwana nĩ witũ arogocwo. Na ikifika wakati huo wa kuja pamoja, ilikuwa inasaidia to know themselves, na jambo la pili ilikuwa inasaidia ushirika. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo wakati tunashiriki meza ya Bwana, inatukumbusha uwezo na nguvu za ushirika. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Walikuwa chukue hiyo damu, mstari wa 7 utaenda utasoma. Walikuwa chukue hiyo damu na wapake katika miimo ya milango. Hiyo pia tunapochukua na tunapoishiriki meza ya Bwana na njia ambayo inafaa, hiyo damu ya Yesu, wakati walipaka miimo ya milango, wakapaka hiyo damu, Ilikuwa ina guarantee their security. Bwana wetu atukuzwe sana. Because that night, usiku huo kulikuwa kunatumwa mtu ama malaika alikuwa anatumwa, na huyo malaika mwenye alikuwa anatumwa alikuwa anakuja kubomoa na kuharibu na kuua wazaliwa wa kwanza. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hivyo nasema nini? Tukiangalia kutoka na wao, tutasoma tuone ya kwamba hiyo wakati unachukua hicho kikombe na unakikunywa kwa imani, unatangaza ya kwamba you are secured in that blood of Jesus. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kweli nilihakikisha, kwa sababu usiku huo, wapendwa, malaika wa kifo alipita na kila nyumba ambayo haikuwa imepaka milango, hakuna mtu ambaye angeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niulize, kama kuna watu ambao wangechinja kondoo wangetoa damu wapi? Si unaona lazima sharti la kwanza litafuatwa, ya kwamba lazima wawe na mwana kondoo na masharti yake iwekwe, alafu pia waichinje, ndio sasa wapake milango. Wakishapaka milango, walikuwa wanalala kabisa wakijua ya kwamba we are secure, kwa sababu malaika wa kifo akikuja he could pass over. Bwana wetu atukuzwe sana. Ibada hii na ndio nataka kutangaza, wewe ambaye you are so insecure in your life, sasa tutakapokuwa wakati wowote ule utasikia kukitangazwa habari ya ibada hii ya meza ya Bwana, damu ya Yesu na mkate huo, shiriki kwa nguvu ukijua you are securing your own life. Bwana wetu atukuzwe. Hausaidii Kenya Assemblies of God, hausaidii jirani yako, mama Rogo ama pastor, ni wewe mwenyewe unatangaza habari ya ushirika wako na habari ya security yako na habari ya maisha yako ya baadaye. Bwana wetu atukuzwe sana. Na sio wewe peke yako, pia unatangaza pia pamoja wewe na uzao wako ya kwamba they are safe wherever they are. Bwana wetu atukuzwe sana. So jambo lingine ya kwamba wakati milango hiyo wakati malaika alikuwa anapita, malaika wa kifo ndiyo huyo, tunaona utasoma hiyo katika mstari wa 23, utaenda utasoma. Na kila mtu ambaye alikuwa chini ya kifungo, Bwana atukuzwe. Wakati huo, si unajua hawa watu walikuwa katika vifungo because walikuwa wamefungwa au walikuwa slaves, meta na Kiswahili, walikuwa watumwa, hawakuwa na haki yao. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini usiku huo, baada ya kushiriki kula mbuzi huyo kulingana na masharti, usiku huo watu ambao walikuwa mateka wakawa huru. Bwana wetu atukuzwe sana. Na wakawa ya kwamba they are free. And today, as we prepare, tunapojipanga, tunapojiandaa kushiriki meza ya Bwana siku hizi zijazo, kuna kitu ningetaka. Mimi nataka uandike the slavery in your life. Bwana wetu atukuzwe sana. Nataka hiyo ukombo yako, hiyo utumwa yako ambao uko naye. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ilikuwa ni utumwa wa kila aina, waliokuwa na madeni, waliokuwa na nini, that slavery, that blood of the lamb. Bwana atukuzwe sana. Hiyo mwana kondoo huyo, wakati walikuwa wanafanya hivyo, slavery ya kila aina ikaondoka usiku huo. Bwana wetu atukuzwe sana. Utaniuliza iliondoka namna gani? Na nitakuambia hivi, yeyote ambaye alipaka milango yake damu, kitu cha kwanza uhai wake ukakombolewa. Bwana wetu atukuzwe sana. The following morning, Musa na Haruni waliambiwa, ambia wana wa Israeli wajipange waondoke sasa, ninawaweka huru waende wakanitumikie, kwa sababu Mungu hakutaka kutumikiwa na watumwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na I think ndio wakaandika in the book of Psalms. The book of Psalms tunakuta ya kwamba imeandikwa vizuri sana, hatuwezi kutumikia Mungu wetu tukiwa watu. Walikuwa wanaambiwa wamwimbie Mungu, kaimutoe ulia Kuna dada aliimba huo wimbo, walikuwa naambiwa, nasema ya kwamba hapana, sisi hatuwezi kuimba nyimbo za utumwa. Hizo nyimbo tulikuwa tunaimbia Mungu wetu tukiwa tunaenda kutoa sadaka za kuteketezwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo ni kusema hata wale watu ambao wanatukejeli kwa sababu ya imani hii, wakati tunashiriki meza ya Bwana tunatangaza tukisema sasa hivi tunatangaza ya kwamba we are more secured. Bwana wetu atukuzwe sana. Kicheko yetu hatutachekelewa tena tunapokula mwili wa Kristo, tunaposhiriki damu ya Yesu, tunatangaza ya kwamba tumemwachia Yesu adili na nyinyi. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa sababu walijifungia kwa nyumba, waliambiwa wanunue panga kweli, waliambiwa wajitetee, waliambiwa waende shamuije. Bwana atukuzwe sana. I can remember wakati wa post election violence, area hii yote tulikuwa tunalala nje pale kasino, tulikuwa tunalala nje ati kwa sababu mwebeji kunaweza tokea watu. Mnaweza kumbuka wakati huo, hata kuna mahali wale wanatoka pande za juu, lakini usiku huo Yesu ama Mungu anawaambia yenu ni moja tu, kubalini ya kwamba mchinje kondoo. Jambo la pili, mpake miimo ya mlango. Mkifanya hivyo fungeni na mlango. Na njia nyingine nasema namna gani? Hao maadui wenu nitapigana nao. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi napenda kutangaza kwa jina la Yesu, tunapoendelea, na ndio nikasema weka mambo hayo ambayo yamekulemea sana, yao madeni yawe nini, hatutakuita hapa, lakini tutakapotangaza wakati huo wa kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Kristo ndani ya moyo wako, kula mwili huo ukisema kama vile mwili wa Kristo ulichimbuliwa na ukaisha, hivyo hivyo ndivyo shida zangu zimeisha. Bwana wetu na atukuzwe sana. Watu hawa tunawaona vile mambo ilivyofanyika na vile ilivyoendelea, na kwa hivyo every judgment was cancelled. Wakati Yesu alikuwa msalabani, every kind of judgment, hukumu ambayo tulikuwa nayo, Yesu akaiondoa. Bwana wetu na atukuzwe sana. Je, niulize miongoni mwetu, kuna mtu hapa amehukumiwa kwa sababu ya tabia na mienendo? Kwa kumkubali Yesu, tunaposhiriki mwili wa Kristo na tunapokunywa damu yake, kuna mambo ambayo yanaondoka mara moja. Kuna watu wanakuja ibada wakiwa na matatizo na shida, lakini wanatoka milango ile wakiwa watu ambao wamesamehewa dhambi, hawajakasirikiwa na Yesu. Bwana wetu atukuzwe sana. Wengine wanaingia kwa milango ile wakiwa watu ambao hawawezi kuingia patakatifu patakatifu, lakini tunaposhiriki neno hili la Bwana tunapatiwa nguvu ya kwamba baada ya leo, ingia maombi, ingia patakatifu pa watakatifu, mwite Bwana. Na shetani akikuambia jambo lingine, mwambie kwa damu ya Yesu nimepatiwa mamlaka tena, ninaweza ingia patakatifu pa watakatifu. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Hauhitaji mtu, unahitaji imani hiyo ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Hayo ndiyo mambo ambayo yamebebwa. Na ni kwa nini kila familia na walikuwa naenda? Ni kwa sababu walitaka huyo mwanakondoo alikuwa anatolewa kama ndiye the atonement ya kweli, ilikuwa ni kama njia moja yao kutakazwa na kuondolewa dhambi na kupiganiwa na mambo hayo yote. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo tunaposhiriki, ningetaka ya kwamba nikuambie, unaposhiriki ni kusema ya kwamba umekataa dhambi na kazi zake zote na umekubali Yesu ili aweze kukukomboa na aweze kutembea na wewe. Bwana wetu atukuzwe sana. Na jambo lingine tutafikisha hapa sasa. Jambo lingine ni ya kwamba hawa watu walipokuwa kule ndani, ndio sasa ni kama watu wanaandalika kwenda kutumika. Bwana wetu atukuzwe sana. Unaposhiriki damu ya Kristo, unaposhiriki meza ya Bwana, wewe unasema ya kwamba uko tayari kwenda kutumika. Bwana wetu atukuzwe. These people were slaves. Hawa watu walikuwa watumwa, na mtumwa hana haki yake. Mtumwa ni vile tu ataambiwa. Lakini baada ya kuondoka, ukisoma kutoka kitabu cha Kutoka 4 usome 5 na kuendelea, Mungu mwenyewe anatangaza na akwambia Musa, enda kwa Farao na umwambie awachilie watu wangu waende wakanifanyie ibada katika jangwani. Bwana atukuzwe sana. In other words, wakanitumikie. Na kwa hivyo usiku huo walipokuwa katika chumba hicho, that night, declaration ya kwamba ni ya kwamba ambia watu hao wakuwe wakiwa tayari, wamejifunga viunoni, wamevaa viatu, kwa sababu usiku wa leo I am dealing with Farao, na ni lazima mimi nipate watu wa kunitumikia. Bwana wetu atukuzwe sana. What do I want to say? Nataka kusema ya kwamba wapendwa, tunaposhiriki meza ya Bwana na kuinywa damu ya Kristo, kuna kitu ambacho tunasema. Tunasema ya kwamba, ama Mungu anasema ya kwamba sasa ondoka, mimi nitakutakasa. Na kusudi la Mungu kutupigania, kusudi la Bwana kutuondolea utumwa, sio kwa sababu ya binafsi yetu, ni kwa sababu ya faida yako wewe, ni kwa sababu ya faida yangu mimi. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa hivyo wapendwa ndugu zangu, tuna haja sana. Ukisikia yale maneno ambayo yamebebwa na meza ya Bwana, hata ukiambiwa ya kwamba lazima ufanye harusi ndio ukuje, si unasikia ni mambo unaweza fanya? Kwa sababu kama unatolewa utumwa, kama una uponyaji ndani, kama kuna kitu ndani, Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini Yesu na atukuzwe. Alipokuja, kigezo ni kimoja tu. Je, umeokoka? Bwana wetu atukuzwe sana. Je, unatembea katika njia za haki? Je, wewe umewacha kuwa mgeni? Na njia moja ya kutokuwa mgeni ni kujiandikisha katika kitabu cha uzima wa kumwamini Yesu na damu yake. Bwana wetu atukuzwe sana. Yesu akafanya mambo ikawa rahisi, wokovu ukawa rahisi sana kufikiwa. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini kama ingiangaliwa kulingana na Old Testament, utakuta ya kwamba masharti yalikuwa magumu sana. Lakini the New Testament, Yesu kile kitu anasema ndio ukubaliwe kufanya ibada zote ama kufanyiwa ibada zote ni kumwamini Bwana katika jina la Yesu. Ni kwa sababu gani tunasemaga hivyo? Tunasemaga hivyo kwa sababu kama Yesu alisema ya kwamba hatutashiriki tena hapa, lakini tutashiriki mbinguni. Ni nini nafanya mtu afike mbinguni? Bwana wetu atukuzwe sana. Si ni utakatifu na haki? Na hiyo ni kusema ya kwamba yeyote ambaye ametakasika na ako na haki, tarumbeta ya Bwana ikilia, amequalify kwenda katika karamu ya mwana-kondoo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwetu sisi hapa hatuna haja ya kukukataza kama njia zako na Mungu umetengeneza. Jina la Bwana wetu na litukuzwe sana. Na kwa hayo mengine, Jumapili tutakuwa na ibada ya Bwana ili tuje, na takapokuwa tukija, mambo hayo magumu na mazito ambayo yamekuwa katika maisha yako na yamekulemea, hayo mambo Bwana na kuhakikishia kama vile alifanya na wana wa Israeli, anaweza fanya na wewe. Bwana wetu atukuzwe sana. Lakini ilikuwa ni wakati wa ibada ya meza ya Bwana, ilikuwa ni wakati wa kujihoji. Bwana wetu atukuzwe. Na ratiri yamba yangu ethima ni ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩyũrie ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Bwana wetu atukuzwe sana. Si hata wakati kama huu, kama vile Musa aliambiwa, simkubali niwe Musa wa leo, niwaambie simujichunguze ndani ya mioyo yenu. Bwana wetu atukuzwe. Si uende tu mbele za Bwana ukiwa umetulia tu hapo, vile umetulia hapo, jihoji, jiangalie, jiulize, angalia maisha yako na mke wako, angalia maisha yako na mtoto wako, angalia maisha yako na jirani yako, angalia maisha yako na mtu ambaye mko karibu na yeye. Je, unaonyesha wokovu? Angalia maisha yako na mahali ambapo unafanya kazi, angalia maisha yako na wokovu wako, jichunguze, jiulize mahali pako pa kazi. Yesu akikuja anaona unaenda namna gani? Kwa sababu wakati huo Musa hangejua, lakini wakati wetu una uhatari mwingi, kwa sababu Kristo anachunguza mioyo, anachunguza mawazo, anatuelewa. Enda tu mbele za Bwana na nataka uombee moyo wako. Nimekupatia nafasi. Hatuwezi kuendelea kuwa tumekasirikiwa na Mungu ili hali Kristo ameachilia damu yake. Chukua nafasi hii, chukua kama ni ibada hiyo tunafanya, jiandae, kwa sababu tukifanya vizuri.
Bariki. Tunakutukuza Mungu wetu, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Kutukubalia Bwana na kutupa ibada hii. Na Bwana tuangalie, tunajichunguza ndani ya mioyo yetu. Bwana unatujua vizuri, unatuelewa vizuri. Wana wa Israeli walipojifungia Bwana, kuna mambo mengi usiku huo ulifanyika Jehova. Nasi siku ya leo, kwa sababu wewe ndiwe mwana kondoo uliyeachiliwa kwa sababu yetu, tuko hapa Mfalme na Mungu wetu katika jina la Yesu. Tumesikia ya kwamba uliondoa hukumu. Baba, ninaomba wote waliohukumiwa kwa sababu ya dhambi na makosa, ondoa hiyo hukumu leo katika maisha yetu. Kuna wengine Bwana walikuwa wako katika mateka, lakini Mungu wetu na Baba, usiku huo mambo makubwa yakatendeka kwa sababu uliwaachilia wakakutumikie. Baba na Mungu wangu, siku ya leo ninapenda niombee watu hawa walio katika utumwa. Ninatangaza sasa watu hawa Jehova, unaweza kuwaweka huru. Sasa tembelea mioyo hii, tembelea mawazo haya Bwana. Hata wengine wameshindwa kutembea katika utakatifu, mambo ya wokovu imekuwa ni jambo gumu sana katika maisha yao. This is our prayer today, ya kwamba Mungu na Baba wetu, njoo sasa tutembee katika wepesi barabarani ukawapigania. Hivyo Baba, ninaomba baada ya hii Bwana tupiganie juma lijalo, pigana vita vyetu, tuandae Bwana wa mabwana, tuinue kwa sababu wewe ni mwema. Tunalitukuza jina lako Baba, tunasema ni asante. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe unatujali na unatupenda katika jina la Yesu. Kwa kuheshimu Bwana wa milele, na tunasema ni asante katika jina la Kristo Mungu wetu na Baba wetu. Kwa kuheshimu tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako Bwana. Tunapojifundisha habari ya ibada hii ya muhimu sana katika mwili wa Kristo, Baba na Mungu wangu, ninaomba shughulika sasa vile ulitenda wakati wa wana wa Israeli, wakati Yesu aliwekwa msalabani, na ahadi hii ni yako na wote wanaokupenda na wote wanaokutumikia. Jehova na Mungu, ninakuomba ya kwamba ujitukuze siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe unatupenda sana, wewe ni mwenye haki. Shughulika Bwana, na juma lijalo Bwana, mikononi mwako tunajiweka. Biashara zetu tunaomba zibarikiwe, mashambani wakulima wabarikiwe, wanaofanya kazi ya kuajiriwa Baba, naomba ya kwamba wabarikiwe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu na Baba wetu, unatupenda na unatujali. Utukuzwe na uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu na Baba, na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tukiwa tumekaa hivyo, tafadhalini, nitaomba tu.